5.
Hapana.
Kombe ni mwaka mmoja au ni tournament fulani hivyo inaisha, mnapata bingwa, mnaendelea.
Sawa.
Unanifahamu sijui? Sasa kitendo cha kufanya accumulative ndio ambacho kimekuwa kina uhalisia, kwa sababu unaweza kukuta timu ipo nafasi ya 5, sawa, lakini ile nafasi ya 5 imekaa hapo kwa sababu ilikuwa imekusanya alama nyingi miaka iliyopita.
Vizuri. Ndio. Ndio.
Leo hii mwaka wa mashindano ikawa haina ubora.
Ndio.
Leo hii unaongea Simba iko nafasi ya 5 kwa mfano katika ubora wa Afrika, si ndio?
Yes.
Simba huyo ana miaka 4 hajachukua ubingwa wote wa Tanzania.
Ndio. Okay.
Makombe yote ya ndani anachukuliwa na Yanga. Simba huyo msimu uliopita amefungwa mechi zote na Yanga. Unanielewa sijui katika ligi ya ndani.
Na kupata vizuri Domi.
Unanifahamu? Kwa hiyo unatumia vigezo gani kuweza kutoa tafsiri yako?
Yes.
Kwa hiyo binafsi naungana na hicho alichokizungumza, si kwa maana Yanga yuko juu, bali ungesema kwa sababu Yanga iko juu ndo naizungumzia, no.
Okay. Yeah.
Kwa sababu ndio picha ya uhalisia wa sasa ambao tuko nao ni hivyo.
Okay.
Katika mechi ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho, Ahly hachezi, yuko Pyramid na RS Berkane, bingwa kombe la shirikisho, yuko klabu bingwa.
Yes. Bingwa.
Hawa ndio nembo ya Afrika kwa saizi, na hawa ndio wa deserve kwenda kutuwakilisha katika michezo mikubwa ya Afrika, sababu ndio mabingwa, klabu bingwa kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini unakuja kushangaa Wydad anaingia pale. So unaelewa?
Yeah.
Wydad anaingiaje? Sio bingwa wa Morocco, haipo klabu bingwa, haitolewa mapema, eti kwa sababu tu alichukua kombe miaka 4 nyuma. Come on.
Bana Dominic Salamba, habari za wakati huu bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio. Bana, taarifa kubwa nyakati hizi ni shirikisho la historia na takwimu za mpira kwa maana ya IFFHS limetoa orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika. Yanga ya Tanzania imeendelea kuwa juu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga iko nafasi ya 9, lakini ukitazama Simba wao wako nafasi ya 10. Dominic Salamba kinara kati ya orodha hiyo ni mabingwa wa Afrika kwa maana Pyramids, wakifuatiliwa na Al Ahly. Zote hizi zikiwa zinatokea pale nchini Misri. Na klabu ya RS Berkane ambayo ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wapo nafasi ya 3. Zamalek ni ya 4, Esperance de Tunis wenyewe ni ya 5. Mamelodi Sundowns ni ya 6, Orlando ni ya 7, wakati AS FAR Rabat wao ni ya 8. Alafu Simba na Yanga wao wamekuja kushindana kwenye nafasi mbili zile za kufungia kwenye 10 bora. Yanga ya 9, Simba ya 10. Hii imekaaje? Mbona watu wanaona kama vile viwango hivi vimewakosea heshima Simba?
Nafikiri hapa kidogo watu wanaweza kawa wananielewa. Unajua nimekuwa na changamoto moja, wengi wamekuwa hawanielewi nikiwa nazungumza kwa sababu wanatanguliza kwanza hisia na sio uhalisia.
Yes. Ndio.
Na mimi waga sizungumzagi tu, waga nafanya tafiti za kina kabla sijazungumza.
Okay. Sawa.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao sikubaliani na aina ya uandaaji wa vigezo vya CAF kuweza kutoa ile ranki yao.
Yeah.
Nimekuwa sio muumini kwa sababu ni mfumo fulani wa kizamani sana ambao unashindwa kupatia picha ya uhalisia.
Okay.
Yaani ukifuata vigezo vya CAF utapotea na huwezi kwenda.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wao wanafanya ubora kwa kutumia accumulative strategy. Yaani unafanya yani ile unachukua bora kwa kukusanya miaka kadhaa iliyopita. Wakati mpira wa miguu ni mchezo wa season. Yaani mpira wa miguu ni mchezo wa msimu. Ndio maana hakuna kombe ambalo linagombea miaka 5 alipo duniani.
Yes. Yeah. Very sure.
Kwamba mnagombea kombe miaka 5.
Hapa.
Kombe ni mwaka mmoja au ni tournament fulani hivyo inaisha, mnapata bingwa, mnaendelea.
Sawa.
Unanifahamu sijui? Sasa kitendo cha kufanya accumulative ndio ambacho kimekuwa kina uhalisia, kwa sababu unaweza kukuta timu ipo nafasi ya 5, sawa, lakini ile nafasi ya 5 imekaa hapo kwa sababu ilikuwa imekusanya alama nyingi miaka iliyopita.
Vizuri. Ndio. Ndio.
Leo hii mwaka wa mashindano ikawa haina ubora.
Ndio.
Leo hii unaongea Simba iko nafasi ya 5 kwa mfano katika ubora wa Afrika, si ndio?
Yes.
Simba huyo ana miaka 4 hajachukua ubingwa wote wa Tanzania.
Ndio. Okay.
Makombe yote ya ndani anachukuliwa na Yanga. Simba huyo msimu uliopita amefungwa mechi zote na Yanga. Unanielewa sijui katika ligi ya ndani.
Na kupata vizuri Domi.
Unanifahamu? Kwa hiyo ukiangalia unaona unakosekana uhalisia.
Yes.
Leo hii hapa tumchukue watano na tumchukue labda 12 tuwaweke uwanjani, hawako tayari kutokana na nini? Na bora ambayo Yanga yuko nao. Kwa hiyo unagundua kwamba ni vigezo ambavyo havina uhalisia.
Uko nao.
Ukiangalia hiyo shirikisho la historia na viwango ambavyo tunataka kuzungumza hilo, sawa?
Yes.
Hao ukiangalia wanakuambia nani wa kwanza?
Wa kwanza hapa wamemweka ambaye amechukua kombe Pyramids.
Pyramids. Why? Kwa nini Pyramid? Kwa sababu huu unazungumzia ubora 2024 2025.
Ndio.
Bingwa Afrika nani? Ni Pyramids.
Pyramids.
Ndio alikuwa bora kuliko hata Ahly. Sasa utampaje Ahly ndio namba 1 ya Afrika wakati hakufanikiwa?
Ndio.
Sio kama unanielewa hapo.
Na kuelewa. Yes.
Kwa hivyo vinaakisi ushindani na ubora wa msimu uliomalizika.
Okay.
Hasa msimu uliomalizika, nikuulize wewe, Simba na Yanga nani bora kwa kiwanjani? Yanga ni bora.
Yanga ni bora.
Na ndio ambacho kimefanyika. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni namna ya kuweza kutafsiri.
Yeah.
Unavyotafsiri unatumia vigezo gani kuweza kutoa tafsiri yako. Kwa hiyo binafsi naungana na hicho alichokizungumza, si kwa maana Yanga yuko juu, bali wengine wanasema kwa sababu Yanga iko juu ndio naizungumzia, no.
Okay. Yeah.
Kwa sababu ndio picha ya uhalisia wa sasa ambao tuko nao ni hivyo.
Okay.
Katika mechi ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa kama shirikisho, Ali hachezi, yuko Pyramid na RS Berkane, bingwa kombe la shirikisho, yuko klabu bingwa.
Yes. Bingwa.
Hawa ndio nembo ya Afrika kwa saizi, na hawa ndio wa deserve kwenda kutuwakilisha hata michezo mikubwa ya Afrika, sababu ndio mabingwa, klabu bingwa kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini unakuja kushangaa Wydad anaingia pale. So unaelewa?
Yeah.
Wydad anaingiaje? Sio bingwa wa Morocco, haipo klabu bingwa, haitolewa mapema, eti kwa sababu tu alichukua kombe miaka 4 nyuma. Come on. Hii hiyo inakaje? Kwa nafikiri katika miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa Engineer Hersi, ambaye yeye ndio rais wa vilabu vyote barani Afrika, anatakiwa aweze kwenda kuyazungumza, na tutamuona kwamba ametusaidia watu wa mpira, ni pamoja kwenda kupambania hivi viwango vibadilishwe. Uweze ukatumia cumulative kutafuta ubora wa sasa, sio njia sahihi, kwa sababu hakuna kombe ambalo linawaniwa kwa miaka 5.
Okay. Okay.
Kila kombe ni msimu mmoja, 2024 25, 25 26.
25. 26.
Kama timu itafanikiwa kuchukua consecutive ubingwa, basi ataendelea kuwa bingwa, achukue tu.
Yeah.
Lakini haiwezekani Wydad anakwenda kwa klabu bingwa dunia eti kwa sababu tu alikusanya alama wakati hajafanya vizuri misimu yote miwili.
Yeah.
Maana yake unakuwa ni kupoka haki za watu. Watu wamesajili na watu wana invest.
Yeah.
Leo hii Yanga amesajili wachezaji wakubwa kwa kutumia gharama kubwa, anatamani afanye vizuri msimu huu, awe pale juu ili atambulike.
Yes. Kabisa. Yes.
Lakini leo utafanya vizuri, utachukua bingwa wa Afrika, hautafungwa hata mechi moja kwa mfano, utakuwa bingwa namba 1 Afrika, wewe haupo, unakuwa namba 7. Nafikiri kuna changamoto, haiko sawa.
Haiko sawa. Hii inatupa picha gani Dominic Salamba kwa vilabu vya Afrika kupenya sasa kwenye viwango vya ubora ambavyo hivi vyenyewe vimetengenezwa ndani ya mwaka mmoja tu, na Young Africans umeiona wamewapikwa watani wao. Inatupa picha gani kwa timu zetu, lakini pia inatupa picha gani kwa Young Africans ambayo sasa kwa miaka hivi karibuni kama vile wameamka usingizini, alafu wanalalamika, wanaona kama vile walipoteza muda mrefu sana hizi nafasi.
Nafikiri picha ni kwamba tutapata somo kwamba ubora ambao tunapewa na CAF hauna uhalisia katika current situation. Yaani hauna uhalisia moja kwa moja.
Okay.
Hauakisi wakati tulionao. Hapa katikati TP Mazembe yuko vile unga, lakini bado ameendelea kudumu kwenye viwango.
Yeah. Bado yupo kwenye ubora.
Anaonekana yuko ndani mule. Sasa nafikiri haitoi tafsiri nzuri, lakini pia inashindwa kutupatia picha na kuweza kuhusianisha kinachoonekana kwenye ubora na ubora halisi wa kiwanjani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri shirikisho la historia na viwango limeweza kuja na solution.
Okay.
Ni vema tuka reflect katika mashindano ya mwaka husika.
Okay.
Tukawa tunaangalia bwana mwaka huu wale ambao utaangalia ndio unaweza kupanga zile alama na kuona moja kuweza kwenda, lakini haya mengine nafikiri haiko sahihi sana.
Okay. Kwa namna ambavyo Young Africans pia imesajili msimu huu inaonekana kuwa klabu tishio sana kuliko hata msimu uliopita, ukilinganisha usajili wake na namna ambavyo wamejipanga kuelekea hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Unaiona Young Africans ikisogea zaidi kwenye viwango vya ubora kwa maana ya shirika hili la IFFHS na lile pia shirika la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF. Kote huko Young Africans tunaona akisogea kwenye kila kona.
Kwanza kwa upande wa CAF, kutokana na hiyo system ya miaka 5 ana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia walio juu yake hapo kuna Wydad, nafikiri hayupo.
Yeah. Ndio.
Zamalek safari haipo klabu bingwa.
Sawa.
Na kwa timu nyingine nafikiri ni ipi? Zipo kama timu tatu hivi na ambazo zipo kwenye nafasi za juu, lakini hazitapata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa katika msimu huu.
Yes.
Na siku zote klabu bingwa kuna alama nyingi kuliko kombe la shirikisho.
Sawa. Okay.
Yaani ziko tofauti.
Ndio.
Ukiingia makundi kwenye kombe la klabu bingwa unapata alama 1 kuingia tu makundi.
Makundi.
Ukiingia makundi kombe la shirikisho unapata 0.5.
Yes.
Ukimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kombe la shirikisho tofauti na kwenye nini kombe la klabu bingwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama Yanga atafika hatua ya robo finali, maana atakuwa na nafasi ya kuongeza alama nyingi ambazo zitakwenda kumsogeza kwenye nafasi ya 6 kama sio ya 7.
na kuweza kuingia kwenye top 10, kwa sababu wale ambao wangetakiwa waweze kuongeza alama hawapo, kwa wanapata faida. Sio, unanielewa sio?
Yes.
Yaani zile timu zile kuna nafikiri kuna hiyo kuna Pyramids. Sasa nikaangalia hapa kuna timu ambazo hazipo katika msimu huu hazishiriki kombe la klabu bingwa.
Ndio.
Ngoja niweze kuiangalia hapa ili watu waweze kunielewa. Kwa hiyo kutokuwepo kwa zile timu kutakwenda kutoa nafuu kwa Yanga na kuweza kumsogeza kwa haraka katika viwango. Yaani unakuwa kama ikitokea wale wenzako ambao wako juu yako kwenye kila msimu wapo, maana yake inapelekea wewe hata kama unafanya vizuri na wao wanakuwa wanaongeza.
Yeah.
Yaani yeye anaongeza na wao wanaongeza. Ndio unakuta kwamba Ali bado amekaa juu kwa sababu miaka yote yeye anaanzia juu. Mfano ukiangalia katika msimu huu hapa, ukiangalia hapa kuna Zamalek ambayo yuko nafasi ya 7, hayupo kwenye klabu bingwa msimu unaokuja.
Yeah. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo maana yake hii inakuwa ni faida kwa Yanga. Ukija namba 8 Wydad hayupo klabu bingwa msimu unaokuja.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Ukija upande USM Alger hayupo kwenye klabu bingwa msimu unaokuja. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa nani?
Ndio.
Kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Ukija CR Belouizdad hayupo kwenye klabu bingwa, ni faida kwa nani? Kwa hiyo kuanzia namba 7 mpaka namba 10 hawa wote hawapo.
Kwa Yanga.
Kwa hiyo Yanga maana yake hapo anaingia 11 ni Al Hilal Omdurman, Yanga 12.
Okay.
Kwa hiyo ukiwatoa hawa maana yake unazungumzia Al Hilal anakuwa ni wa 7, sawa?
Yes.
Alafu Yanga anakuwa namba ngapi? Namba 8.
Namba 8.
Hapo bado hajawa kushiriki. Kwa hiyo kama akifanikiwa kufika hatua ya robo finali, sawa, maana yake ana uwezekano mkubwa wa kwenda kupunguza gap kwa sababu wao ambao hawapo, na akaja kuwania hizi nafasi, kwa maana kuja kupambana na Pyramids, kuja kupambana na Simba na nani na Berkane, kwa sababu alama zao bado Yanga kama atafikia nusu finali na hao wakatoa hatua za mapema anaweza kuzifikia. Kwa hiyo ikitokea mpaka hapa na mafanikio makubwa, aanza kujikuta anachumpa msimu unaokuja na kuja kwa nafasi ya 4 au ya 5.
Yeah. Bana, tumalizie sasa Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini kwa namna gani pia watu wataendelea kunufaika na kutengeneza maokoto ambayo yatawafanya waendelee kuwa stable kwenye uchumi na isitoshe bwana, hiki kipindi ni kipindi ambacho kinahitaji fedha zaidi. Tupe maujanja ya kutengeneza fedha.
Nafikiri ni rahisi, ndio kitu au ndio platform pekee ambayo inakupatia odds za uhakika ambayo haina longolongo, lakini mfumo wake ni rahisi na unaweza ukajiunga popote kule uliko.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Hatujabagua sisi.
Kabisa.
Uwe una simu yenye Android, uwe na simu kama hii kitochi, bado unaweza kujiunga.
Ya kitochi.
Kwa wale wa Android, anaweza kutumia kwenye WhatsApp channel ya Salamba TV, anaweza akatumia Bolt yetu, anaweza kutumia magrupu yetu ambayo yanakuwa na mfumo rahisi wa kuweza kuelekeza.
Ndio.
Bado unaweza ukaenda kwenye application ya Salamba TV, ukiingia kule unapata namba bora ya kuweza kujiunga.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao hawana simu za Android, manake simu kama hii anachokifanya anatumia tu USSD yake kwa kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
150 nyota 50 nyota 1 reli
Baada ya hapo unaweka namba ya kampuni ambayo ni 610 251 28.
610 251 28. Yes.
Kisha unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5.
Ndio.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri kutumia mtandao wako wowote wa simu ambao unapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kisha baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ikiwa tayari umejiunga Jamvika na Salamba na kuanza kufurahia huduma yako, kama ni kifurushi cha wiki, cha mwezi au cha siku, na utapata kila siku saa 5 asubuhi na nusu mpaka 7:30 unakuwa tayari unakaa na kuanza kusubiri. Mimi leo hii jamvi langu nimeshaandaa na odds 12 na odds 10 na odds 4 ambazo ni uhakika.
Yeah.
Wiki nzima nimekuwa nikipiga maokoto yangu ya nguvu kama kawaida. Sisi cha msingi tuko hapa Januari mpaka Disemba.